Rejea tena na tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet na tuko pamoja mpaka saa 4 asubuhi. Naitwa Good Luck, niko na Messi na hapa tunakuletea pia fursa mbalimbali kama ambavyo tunafahamu pia katika matangazo haya unaweza ukapata fursa mbalimbali ambazo pengine ulikuwa uzifahamu hapo awali. Ukisikia NBC ni benki maarufu nchini Tanzania ambayo imekuwa ikifanya makubwa kwa ajili ya Watanzania na hivi sasa pia wakiwa ndio wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi ambayo mara hii ina msisimko mkubwa kweli kweli. Lakini benki hii ina jambo gani hasa kwa wale ambao pengine hawashiriki moja kwa moja kwenye michezo na hata ambao pia wanashiriki kwenye michezo na mambo mengine mbalimbali? Na hapa tutazungumza nao kuweza kufahamu ni kipi hasa ambacho wanacho kwa ajili ya Watanzania, hasa wakati huu ambao wanaendelea kuadhimisha mwezi wa huduma kwa wateja, wakifanya maboresho mbalimbali katika huduma ambazo wanazitoa. Na tunao maafisa waandamizi kutoka benki hii. Tuko hapa na Salama Musa ambaye yeye ni mkuu wa huduma kwa wateja kutoka benki hii. Karibu sana Salama. Hali kadhalika yuko hapa Brenda Kileo ambaye ni meneja mawasiliano wa NBC. Karibuni sana.
Asante sana.
Habari za NBC?
Salama kabisa.
Good night.
Naam.
Nikisema itoshe tu kusema ukiwa na akaunti NBC basi umedhamini ligi kuu.
Huko miongoni mwa wadhamini, kwa unaweza ukatembea kifua mbele.
Ukatembea kifua mbele.
Haya bwana, tukiachana hayo ya ligi kuu, tuko katika mwezi wa huduma kwa wateja ambao kimsingi wengine imekuwa ni wiki moja, lakini nyie mmeamua kufanya mwezi mzima. Na katika kipindi hiki kuna mambo gani hasa mapya kwa ajili ya Watanzania? Karibu sana.
Na asante na habari za asubuhi wote.
Salama kabisa, tuko salama.
Asante, nashukuru. Kama ulivyozungumza kwamba kwa kawaida kitaifa au kimataifa huwa tunashiriki wiki ya huduma kwa wateja, lakini kwetu NBC huwa tunatumia mwezi mzima huu wa mwezi wa Oktoba kuonyesha wateja wetu kwamba tunawathamini. Kwa hiyo sio wiki tu bali ni mwezi mzima. So kwa kuanza karibu kabisa ni kwamba katika mwezi huu pia tunapenda kuwajulisha wateja wetu kwamba tumeongeza wigo wetu jinsi ya kuweza kuwafikia kirahisi. Ukiangalia tumeongeza matawi, ukiangalia vile vile tumeongeza huduma zetu kwa mawakala. Tuna zaidi ya mawakala 7,000 hapa Tanzania kuhudumia wateja wetu. Vile vile tunaweza kuhudumia wateja wetu kwa kutumia ATMs, lakini tuna huduma pia vile vile za kiganjani. Nafikiri pia mnaweza kuzifahamu hizi huduma zetu. Tunaweza kuhudumia wateja wetu ambao wako Tanzania na hata ambao wale hawapo Tanzania. So tuna wateja ambao wako nje ya nchi, lakini kwa kutumia huduma zetu za kiganjani, kwa kutumia ATM kadi zetu tunaweza tukawafikia. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja wetu na tunawafikia popote walipo hapa duniani.
Unajua watu wengi wao wanafikia kama NBC ni kwa ajili ya wafanyabiashara tu eh. Mkumbushe mtazamaji mwingine ambaye anatamani kufungua akaunti NBC, tuambie mna akaunti zipi ambazo ajichagulie, mimi nitaenda hapa.
Za namna gani kwa ajili ya kina ajichagulie mwenyewe. Naam.
Yes, kwa kweli kwa NBC tunaangalia segment zote. Tuna segment mbalimbali kwa wateja wetu, ukianzia kabisa yule mteja wa kawaida. Tuna segment mbalimbali kwa kuangalia wateja wa wakulima wa shambani. Tuna segment mbalimbali kuangalia wafanyabiashara hata wadogo, tunaita kuwa nasi. Yaani kwamba unaweza ukawa umeanza na biashara yako labda ni dereva boda boda, mama ntilie, lakini tunaweza kukua na wewe, kuweza kukuwezesha hata baadaye kukupa mkopo mkubwa zaidi ukaweza kufanya katika biashara yako.
Ndio. Sasa.
Lakini vile vile tuna wateja wa SME ambao labda ni formal tayari na kuwawezesha. Tuna wateja ambao ni wafanyabiashara wa kati, tunaita business banking, na tuna wateja wakubwa ambao ni corporate kama Azam, wateja wakubwa. Na vile vile pia tuna segment za wateja kama private banking. Kwa hiyo tumeweza kucover segment zote kuhakikisha tunamhudumia mteja wa kila aina.
Ndio.
Kwa mteja yote ambaye yuko nchini na nje ya nchi ni mteja wa NBC.
Sasa.
Mimi ya kuwa nasi inanihusu.
Sio kwamba wewe ni
Anataka kukua na NBC.
Sawa sawa.
Tuje kwa Brenda.
Hongera sana kwa kuchagua hivyo. Brenda, tunataka tujue namna ambavyo sasa mnachokipata. Sababu na kizuri kula na ndugu yako na ndugu zenu ni Watanzania. Tunataka kujua namna ambavyo mnavyovipata, mnarudisha vipi kwa jamii, mnarudisha vipi kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwenye upande wa kurudisha, sisi tuna pillars tatu, ambao pillar ya kwanza ni health ambayo ni afya, tuna education ambayo ni elimu, na pia tuna empowerment ambayo ni Ni kama kumempower mtu ili aweze kufanya jambo peke yake. Kwenye upande mkubwa ambao sana sana NBC inafanya kila mwaka tunafanya NBC Dodoma Marathon ambao tumewekeza sana nguvu kubwa huko, ambapo tunafanya mambo mengi, na hii kitu kikubwa ambacho tunasaidia ni kwenye upande wa kuchangia kwenye saratani ya shingo ya kizazi, ambapo limekuwa ni tatizo kubwa, ndo kansa ambayo inaongoza kwa kumaliza wanawake kwa sasa hivi. Kwa kujua jambo hilo, NBC ikaona ishirikishe pia Watanzania. Hapo hapo tunawaelimisha Watanzania kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, lakini vile vile tunawasaidia kuboresha afya zao kwa sababu wanashiriki katika zile mbio, lakini vile vile tunawa empower wale wamama ambao wanakumbwa na hili janga la saratani ya shingo ya kizazi kwa kuweza kuwasaidia kwenda kupata screening, lakini vile vile kuweza kupata matibabu. Mpaka sasa hivi nafurahi kusema kwamba tumeweza kufanya screening kwa wanawake zaidi ya 9,000 na kati yao 500 wamekutwa na dalili hizo za kansa na tayari washaanza matibabu. Kwa hiyo kwa mihimili hii tunaweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukachangia katika jamii kwa namna tofauti na kushirikisha jamii yenyewe katika kuleta mabadiliko kwenye nchi.
Sasa
Salama. Umezungumzia pale namna gani ambavyo mnaweka huduma karibu na mteja. Swala la ukuaji wa matumizi ya kidigitali linaendelea. Watanzania sasa hivi wengi sana wanaendelea kukua na matumizi haya ya kidigitali. Ulizungumza juu ya ile application, tuambie ni nini ambacho unaweza ukakipata pale kwenye NBC kwa upande huu wa matumizi ya kidigitali na mtu anawezaje kujihudumia?
Naam.
Na asante sana. Kama nilivyoelezea hapo awali kwamba NBC tuna huduma za kidigitali. We have NBC app ambayo kwa wateja wetu wote ambao wana NBC app wanaweza wakapata huduma za kidigitali popote.
Na hii ni kwa wote wa App Store na
Yes, kwa hiyo yes, ni kwa wateja wote. Mteja yoyote ambayo tuna
Hata watu wa Android hamja.
Nilikuwa nawaulizia watu wa Android
Uzuri wewe ni huko App Store.
Ni wateja wetu wote ambao unaweza ukawa na app, unaweza ukatumia kwa simu, unaweza ukatumia internet banking kwa kwenye kompyuta yako. Popote pale tunaweza tukakuhudumia. Kwa hiyo kwa huduma zetu unaweza ukaangalia balance yako, unaweza ukafanya miamala kama unataka kufanya malipo, kwenda benki nyingine, kufanya malipo kwenda kwenye mitandao, kufanya malipo yote yale. So tuna hizi app tunazo kwa wateja binafsi kama sisi, lakini vile vile kwenye makampuni pia tunazo huduma za internet banking ambazo unaweza ukafanya malipo, kulipa mishahara, kulipa suppliers wako mbalimbali. So popote pale ulipo, umekaa popote, kama umekaa beach, umekaa ofisini, unaweza ukapata huduma zozote kupitia NBC.
Vipi kuhusiana na huduma za kujiunga na kupata sasa kadi?
Okay, so kwa urahisi kabisa, kwa mfano kwa sasa ukitembelea kwanza NBC, ukitembelea wakala wetu, kwanza unaweza ukafungua akaunti kwa ndani ya dakika 3 tu.
Ndio.
Unaweza ukafungua akaunti ndani ya dakika 3 na vile vile tutakupatia hapo ATM kadi yako hapo hapo. So ndani ya dakika 5 utaweza kufungua akaunti na vile vile unaweza ukapata kadi yako na vile vile tunaweza tukakuunganisha kwa huduma zetu za kidigitali. Apart from kutembelea branch zetu, unaweza ukapiga simu contact center vile vile tukaweza kukuunganisha kwa huduma za kidigitali. Kwa hiyo tupo kwa uharaka zaidi, popote pale unapohitaji huduma yetu tuko tayari kukuhudumia.
Haya, na ulituambia aina za account na mimi nikasema ile niliyovutiwa nayo, lakini tuambie sasa, benki ni nyingi, kwa nini mtu afungue account NBC?
Asante. Kwa hiyo NBC tuna huduma mbalimbali, so inategemea na uhitaji wako kama mteja. So kwetu ukija sio kwamba tunakuuzia tu account.
Pesa,
Yes, tunajaribu kukuuliza wewe ni nani, unafanya nini na kuweza kushauri kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kukufaa kama mteja. Kwa hiyo tuna savings account ambazo kama wewe unataka, let's say tuna account ambayo inaitwa malengo. Labda mimi nina malengo ya kununua gari, na malengo ya kulipa ada, nina malengo ya kujenga nyumba. Kwa hiyo nitakushauri mteja wangu kwamba fungua malengo account ambayo inaweza kukusaidia katika malengo yako. Labda ni kama nilivyozungumzia kwamba ni mfanyabiashara mdogo, tunaita kuwa nasi. Nataka kuweza kufika baada ya mwaka mkaweza kunisupport, nikaongeza bodaboda na bodaboda moja, nataka bodaboda mbili, etc etc. Wewe ni mkulima, tuna shambani account ambayo unaweza kusema kwamba mimi sasa hivi ni mkulima, nataka mniweze kunisupport katika ukuaji wangu katika kilimo. Kwa hiyo Tuna huduma mbalimbali kutokana na mahitaji ya wateja mbalimbali.
Kwa mnatusindikiza kwenye maendeleo. Una lengo gani, Goodluck?
Kabisa. Malengo ni mengi nikianza kuyataja.
Kuongeza nyumba?
Nikiyataja hapa mtakimbia.
Unaweza ukawaona uambie mapema lengo lako.
Mtaona mimi ndio maana nimekwambia sasa hivi naanza kukaa karibu na ubaridi.
Haya, ukitaka kutimiza malengo nenda na NBC.
Brenda, leo niko na wewe kuhusiana na kurejesha kwa jamii. Katika utaratibu wa nyie kurejesha kwa jamii, ni jamii yenyewe inakuja kuwafuata labda kuwaambia sisi tuna changamoto fulani hapa, ama ni nyie wenyewe mnakaa mnafanya tathmini mnaona kwamba hapa kuna changamoto fulani, wacha tuende tukasaidie, ama kama kuna sehemu kuna changamoto labda pengine jamii ingependa msaada wenu, wanaweza kufanya chochote? Karibu sana.
Tunafanya vyote. Kuna wakati mwingine kwenye jamii wewe ndo una identify kwamba hapa naweza kutoa msaada ama hapa naweza kuwa msaada, na tunafanya hivyo pale ambapo tunaona kuna sehemu ambapo tunaweza kuchangia, tunachangia.
Ndio.
Mfano hii ya saratani ya shingo ya kizazi ni sehemu ambayo tuliweza kuidentify na kuangalia kwamba ni sehemu ambayo tunaweza tukachangia na tukaweza kutafuta jinsi ya kuweza kuchangia. Lakini vile vile kuna matatizo yaliyoko kwenye jamii ambayo tunaweza tusiyajue yote. Kwa hiyo pia jamii inakuja kwetu sisi na kutuambia, bwana, sisi tuna changamoto 1, 2, 3, na kama mnaweza mkatusaidia kutatua kwa jinsi yoyote, then tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo inaenda kwa pamoja.
Ndio.
Yes, tunafanya vyote.
Sasa kwa kumalizia, Salama, hebu tuambie sasa ni nini kikubwa ambacho mnakihimiza kwenye mwezi huu wa huduma kwa wateja kwa kuhitimisha? Karibu sana.
Okay. So kwa upande wetu mwezi huu tulikuja na kauli mbiu ambayo tunamwambia mteja wetu tunakuthamini. Tunamthamini kwa kuwa na akaunti na sisi, na tunapenda kushukuru vile vile kwamba huwa kawaida tunafanyaga survey za wateja kila mwaka, na wateja wetu wameweza kutuambia kwamba zaidi ya 70% wako tayari kuwa recommend watu wengine kuweza kufungua akaunti na NBC. Kwa hiyo tunawashukuru. Tunapenda kuambia pia wateja wetu tumeungana na serikali kufanya malipo mbalimbali ya serikali. Ukija NBC unataka kulipa ushuru, unataka kulipa malipo yote kwa serikali, tupo tayari kukuhudumia.
Naam.
So tuna njia mbalimbali ambazo tumeziboresha kwa wateja, wateja waendelee kubenki na NBC, na tunapenda kuwajulisha wateja wetu tunawathamini na tutaendelea kuwepo nao.
Na mnatupenda.
Asante kwa kututhamini.
Asanteni sana, karibuni tena wakati mwingine.
Tunashukuru sana.
Tumemaliza, tutaendelea kuwasiliana
Ili tufanikishe malengo.
tufanikishe.
Tukue nao.
Lazima tutahakikisha tunayafanikisha.
Kuna kimoja nimesahau. Una buku ya karibu hapo? Natabia.
Nayo mbili unipe change.
Asanteni sana kwa kuja.